Alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Majitu yenye kula riba siku ya kiyama, na ahlul ilmi wanasema kwenye makaburi yao wakati wanafufuliwa wataamka na kiwewe kama mijitu iliyopuswa, wanamzuka kama walioingiwa na sheitani, wakipiga makelele kwa sababu ya utamu wa fedha za riba zinawatokea puani. Sasa matumbo yamejaa riba, wanafufuliwa na makelele kama wenye mashaitani, na adhabu inawasubiri. Riba min kabairi dhunub. Maal asaf, dhambi la riba limedogoshwa katika mujtamaa wetu, katika maeneo yetu haya, yaonekana ni miongoni mwa kazi, na huwezi kuishi wewe bila riba. Vikundi vya kutoa mikopo ya riba vimejaa katika jamii zetu. Wallahi, ni Waislamu wachache sana waliosalimika katika majumba yao na mikono ya wala riba, mikono ya watoa riba, mikono ya wapokea riba. Leo pana vikundi vya wanawake kazi yao ni mikopo ya riba tu, wamejazana mitaani, utawaona siku zao za marejesho, si Jumanne na Jumaa ngapi, na vijidaftari wanaongozana makundi kwa makundi. Ikiwa huwajui unaweza kusema hichi kikundi cha madrasa labda chafanya michango ya madrasa. Hapana, marejesho yale, na watu wanadhalilishwa humu. Mtu anaingiliwa ndani na kikundi, huyo sijui mpaji huyo ameshakuja mpaji, amekasirika, haelewi. Pana watu wanatolewa vitandani, wamelala na waume zao, aambiwa teremka bwana mkubwa, mke wako hajatoa marejesho. Unatolewa kwenye kitanda na mkeo mnabogwa chini, godoro, kitanda, safari. Haya tuyaona huku, watu wamejirahisisha na balaa naliona mimi. Jambo hili wameingia wanawake na baadhi ya mijana dume mizuzu imeridhika, imekaa maskani, imelegeza midomo, aridhika, analishwa na mkeo kwa riba. Siku ya marejesho wajua anakwenda wapi wewe? Wewe una pesa ya kumsaidia? Wewe jua kali uliokaa maskani una pesa ya kumsaidia marejesho? Unajua wenye kumpa marejesho, alafu wajua anawapa nini mpaka wampe marejesho hayo? Kuweni wanaume wa kisawasawa, ni bora ukaumia na kazi ngumu, usikubali upuuzi huu. Tukiyasema haya, kuna baadhi ya watu katika mji huu wasiotaka dini waona tunawatukana, eleweni hivyo hivyo, lakini acheni mambo ya riba. Hili amelikemea Mtume alayhi salatu wasalam. Si riba tu, muamala wowote wa haramu, chumo lolote la haramu halifai. Halali inatutosha. Waumini wanatoshwa na halali, hata kama ni ndogo, Allah anajalia kanaa. Mambo ya haramu hayana baraka. Mtume alayhi salam imefikia kutuambia kwamba mtu anayekula haramu hata dua yake haijibiwi tena, pengine yuko katika hali ngumu ya kutaraji kusaidiwa na Allah, lakini kwa sababu ya haram hapati msaada wa Allah. Mwaifahamu hadithi ya Abi Huraira inda Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi, tulabuna hafidhuhu, wanafunzi wetu wamehifadhi hadithi hii. Mtume alayhi salam anatuambia inna Allah ta'ala tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Mtume akaeleza aliyoeleza kwa urefu mpaka akafikia kusema thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rab ya rab wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haramin fa anna yustajabu lahu. Kaif atajibiwaje kitu kama hili? Mtume alayhi salam akamtaja mtu aliyetoka safari ya mbali, msafiri, safari yake ndefu, ash'atha aghbar, yametimka manywele yake, nywele timtimu, amejaa vumbi mwili mzima kwa urefu wa safari na hajafika. Katika hali kama hii, kwanza ni msafiri, safari yake ndefu, anaonekana amechoka, taabani, mandhari yake yaonekana anahitaji msaada. Hizi ni hali ambazo akiwa nazo mtu ni rahisi kujibiwa dua. Lakini huyu bwana kwa ukubwa wa dhambi alilofanya hakuhurumiwa hata katika hali hii aliyokuwa nayo. Ananyanyua mikono yake kwa Allah, ya Rab, ya Rab, ya Allah nisaidie, ya Allah nipe kadha. Mtume anatuambia wa mat'amuhu haramu, lakini huyu chakula chake ni cha haramu, wa malbasuhu haramu, nguo zake haramu, Wa mashrabuhu haramu, kinywaji anachokunywa cha haramu. Wa ghudhiya bil haram, kubwa zaidi amelelewa kwenye haramu, yani familia yao ni watu wa haramu haramu, ndiko alikokulia kwenye vidungu vya piwa na kwenye mikebe ya kangara, ndiko alikokulia huko. Fa anna yustajabu la, vipi atajibiwa dua mtu kama huyu? Hawezi kujibiwa. Jambo hili tulichunge sana, tutosheke na halali. Allah Allah ibadallah,